Polisi huko Kakamega wanamtafuta kijana wa umri wa miaka 23 kutoka kijiji cha Ematiha katika eneo bunge la Navakholo kwa kuhusika katika tabia ya kuwakata mikia mifugo kwenye boma za wana vijiji mbalimbali. Inadaiwa kwamba kijana huyo amekuwa akishiriki mapenzi na mifugo hao kabla ya kuwakata mikia kwa sababu ambazo hazijulikani hadi sasa. Oko Kusa anatupatia kisa hicho kwa kina.
Ni kisa kilichowaacha wakazi kwa mshangao mkubwa. Kijana mmoja amekuwa akiikata mikia ya mifugo wao.
Nilienda kufungua ng'ombe yangu nikaona damu pale. Nikashangaa ni nini yenye imetendeka. Kuangalia mtu ameikata mkia.
Na anapokata hizo mikia anaenda nazo. Tunashindwa ni mtu anamtuma ama ni nini.
Wanasema mshukiwa amekuwa akitekeleza kitendo hicho nyakati za usiku. Pia kuna nyakati anapochinja mifugo.
Juzi nasikia amekula nguruwe, tena nimesikia amehusika na umbwa, sijui amechinja, anachoma ama namna gani. Na wazazi wake wanasikia wananyamaza.
Huyo mtoto anaua ng'ombe yangu, alichukua hata kuku yangu yote. Mimi hakuna kuku kwa nyumba na mimi ni mzee. Nifanye nini? Nataka mnisaidie. Sasa kama sisi nasema mama yake anaona uchungu.
Yaani tunakaa tunashangaa, hii ni ulimwengu gani ambao tunakaa sasa? Tunaomba ya kwamba tukiweze kusaidiwa.
Mshukiwa huyo ameingia mitini huku msako ukianza.
Wazazi wake nimewapea 24 hours. Kufika kesho asubuhi, kama watakuwa wameongea chochote kuliko mambo hii mang'ombe na hii serikali ambayo tuko nayo, mimi mwenyewe nitachukua hatua mkononi.
Kwa kama ni mwenda wazimu, mbona anaiba hata mang'ombe usiku? Tunaomba huyu jamaa kama serikali inaweza shika yeye tuwekee huko. Tamu ituondokee kwa mikononi mwetu.
Ouko Kusa, NTV.
Ndo.